Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yangu? Nasema shukran kwa wewe kuzidi kunifuatilia na karibu tena kwa mara nyingine. Na kwa yule ambaye haja subscribe, mimi nakuambia usubscribe. Hapa ni nyumbani na utapata story nyingi zinazohusu wasanii, zinazohusu vyakula, zinazohusu tamaduni tofauti tofauti na mambo tofauti tofauti tu. Leo nimekuja na habari njema. Habari njema tunayozungumzia leo na tuliyoipata hivi karibuni ni kuwa producer wa kutokea Kenya ambaye ni MAGiX Enga ametangaza msimamo na kutangaza amani kupitia Instagram yake. Ameandika kwa kutanguliza bendera ya Kenya na Tanzania akisema hashtag Clement at Ngoma ni wasimamizi wakubwa wa hatimiliki East Africa. Akaendelea na kusema growth of East African music is bigger than all of us. I have decided to forgive the guy. Nitarudisha Uno ya Harmonize pale YouTube wakati wowote ule. Alafu akamalizia na kuandika hashtag don't sample MAGiX Enga's beat. To watch full video go on YouTube. Don't forget to subscribe. Na akamalizia kwa vidole viwili, yani akimaanisha amani, peace, peace, peace. Ameona kusiwe na bifu baina yao, baina ya wasanii wengine, kwa sababu mafans na wasanii wa Harmonize na wasanii wengine walishtushwa na kitendo alichofanya MAGiX Enga, kwa sababu inakuwaje wewe si binadamu? Angefuata njia mojawapo, njia ya busara na kuelewana na usimamizi wa Harmonize na kuwajulisha na kutangaza msimamo kuwa afute tena kwa hasira, futa mziki wangu. Nikuelezee, ilikuwa wiki iliyopita tu, wiki zilizopita, wiki moja ama wiki mbili zilizopita, ambapo MAGiX Enga alikasirishwa na vile ngoma Uno iliyotolewa na Harmonize, akasema kuwa zilikuwa ni beats kutoka kwenye ngoma yake ya Dundaing. Akaenda Instagram na kupost pale toa toa toa, akizungumza maneno makali kuhusiana na Harmonize, na akasema ataifuta Uno YouTube, na pia alikwenda akaifuta, akaona yeye ni mbabe. Iliwashangaza wasanii wengi na ikawakasirisha wasanii wengi na mafans, kwa nini alifanya vile. Waliumizwa na wakachukulia sio poa walivyofanya, kwa sababu hii ilikuwa ni vitu vya kudiscuss, ni kukaa chini na kudiscuss, kuona njia mwafaka ili kusolve bifu hii bila watu kujua. Nani angejua? Kama mimi mwenyewe binafsi sikujua kama ile beat inaendana na Dundaing. So haya ni maamuzi ya mwenyewe MAGiX Enga aliyofanya, na sio kuwa ni usimamizi wa Harmonize uliomfuata ukaomba msamaha wala nini. Ni maamuzi yake mwenyewe, ameona siwe bifu kubwa, akaandika hivyo kurejesha ule wimbo, kurejesha. Kwa hiyo cha muhimu ni ngoma ya Uno itaregeshwa. After kufanya vile, kile kitendo alichokifanya kufuta wimbo wake katika YouTube, alifikiri atamkomoa everybody say Uno. Kwa hiyo alitoa kibao chingine kipya kizuri zaidi ya kile. Ngoma yenyewe ikaitwa Kushoto Kulia na ilipokelewa vizuri pia. Alichofanya MAGiX Enga, peace, ni vizuri alivyofanya, kwa sababu umoja wetu na ushirikiano wetu na Tanzania ni mkubwa sana. Wao ni kama ndugu zetu wa tumbo moja, tunaelewana lugha, tunaelewana kila kitu. Wanavyoishi wa Tanzania ni kama wanavyoishi wa Kenya. Chochote kile tunachofanya tukumbuke ubinadamu. Tuweza sema ameregesha ule wimbo, amemfurahisha Harmonize, lakini kwa Harmonize huwezi jua kwenye moyo wake yuasikia vipi. Ilikuwa lost kubwa kwake, ilikuwa lost kubwa kufanyia ule wimbo promo, video kutoka. Kwa hapo mimi natamatisha habari za leo. Nasema shukran kwa wewe kuwa nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini. Bye. Amani, amani, amani. Peace out.